Swahili.com au aidha pia unaweza kuyapata kwenye Facebook BBC Swahili. Mimi ni Caro Robi nikiwa Nairobi. Kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi UNHCR ameonya kuwa hatua za dharura zinahitajika katika nchi kadhaa za Afrika Mashariki kulinda idadi kubwa ambayo inazidi kuongezeka ya watu wanaoathirika na ukame na mizozo. Bwana Filippo Grandi amekuwa katika ziara ya siku 4 nchini Kenya na Somalia ambako zaidi ya watu milioni 1.5 wamelazimika kuyahama makazi yao mwaka huu kutokana na ukame mkali uliosababishwa na kufeli kwa misimu kadhaa ya mvua. Hapo jana Bwana Grandi alifanya mkutano na waandishi wa habari mjini Nairobi. Nimezungumza na mwandishi wa BBC Beverly Ochieng aliyehudhuria mkutano huo kutupasha zaidi.
Grandi aliangaza hali ya kutisha ya kibinadamu huku Kenya na Somalia na mazungumzo mazuri na rais wa nchi hizi mbili. Alisema viongozi hao wawili wamejitolea kusaidiana kupitia janga la kibinadamu linaloongezeka kutokana na ukame na pia mgogoro ya muda mrefu. Aliomba Kenya kutekelezea sheria yake ya wakimbizi ambayo itawezesha wanaotafuta hifadhi hapa kuunganishwa vyema. Na alisema rais wa Somalia Sheikh Mohamud amejitolea kufanya kazi na jumuiya ya kikanda na ya kimataifa ili isaidie Somalia wakati huu wa ukame.
Naam, Beverly, pengine ungempatia msikilizaji wetu picha ya hali ilivyo katika mataifa haya mawili ikikusudia Kenya na Somalia.
Nchini Somalia mwaka huu pekee zaidi ya watu milioni 1.4 ni wakimbizi wa ndani kutokana na ukame, lakini pia kwa sababu ya uasi wa wanamgambo wa Al-Shabaab. Na Kenya imekuwa ikipokea watu wengi wanaotoroka kutoka Somalia kwa miaka nyingi, pia inakabiliwa na uhaba wa chakula. Leo pia kulikuwa na ripoti kutoka Doctors Without Borders ikisema kuwa hali ya wakimbizi katika kambi ya Dadaab huku Kenya, ambayo iko karibu na mpaka na Somalia, ni mbaya sana, na kuna shinikizo linaloongezeka la rasilimali za chakula na ardhi ambayo limefanya watu wengi kukimbia kutoka maeneo yao ya nyumbani hadi mahali ambapo wanaweza kupata msaada wa kambi za wakimbizi kama kutoka Somalia kufika huku Kenya. Na inaonekana uwezekano mkubwa kuwa eneo hili halitapata mzunguko wa tano wa mvua mwaka huu.
Naam, misimu ya mvua ikionekana kufeli katika mataifa haya mawili, lakini je, kuna juhudi za hivi punde zaidi kutoka kwa asasi hasa hizi za Umoja wa Mataifa kama hii anayosimamia Bwana Grandi kutoa misaada kwa waathiriwa wa kiangazi na wale ambao wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula?
Kwa sasa UNHCR imesema inafanya kazi na serikali ili kuboresha hali ya wakimbizi, na njia moja ni kwa kubadilisha mtindo wa kambi kama za Dadaab na Kakuma za wakimbizi kuwa na mbinu jumuishi zaidi, na hii pia ni kupitia mashariki ya ndani na pia zenye serikali huhusika nazo.
Naam, ni mwandishi wa BBC kitengo cha BBC Monitoring Beverly Ochieng kama nilivyozungumza naye kuhusiana na ziara ya Filippo Grandi. Mashambulizi ya Urusi dhidi ya miundo mbinu ya nishati nchini Ukraine yamesababisha serikali ya Ukraine kuomba raia wake waliokimbilia nchi za kigeni kusalia huko hadi kipindi cha baridi kitakapopita. Mashambulizi ya majeshi ya Urusi katika kipindi cha majuma kadhaa sasa yamelenga mfumo wa Ukraine wa umeme na kuharibu zaidi ya theluthi moja ya miundombinu hiyo. Shedrack Mwansasu na taarifa zaidi.
Serikali ya Ukraine imesema wakimbizi hawapaswi kurejea hadi majira ya joto ili kusaidia kupunguza shinikizo kwenye mfumo wa nishati baada ya wimbi la mashambulizi ya taifa la Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mashambulizi ya anga ya taifa la Urusi yameharibu zaidi ya theluthi moja ya sekta ya nishati nchini humo. Naibu Waziri Mkuu Irina Vereshchuk amesema kuwa ingawa angehitaji raia wa Ukraine warejee majira ya joto, ni muhimu kujizuia kurejea kwa sasa kwa sababu hali itazidi kuwa mbaya. Uchumi wa nchi ya Ukraine umeathirika vibaya tangu vita kuanza. Bwana Zelensky ametoa wito kwa ulimwengu kusaidia kwa haraka ili kufidia nakisi ya bajeti inayotarajiwa ya dola zipatazo bilioni 38 ikiwa sawa na pauni bilioni 33 mwakani. Shirika la fedha kimataifa IMF limesema Ukraine ingehitaji dola bilioni 3 kila mwezi mwaka ujao na dola bilioni 5 ikiwa mashambulizi ya Moscow yataongezeka.
Namkumbuka kwamba matangazo haya yanasikika pia moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako naona Isaya Sambo mpenda amani akiwa Dodoma akisikiliza matangazo haya pamoja na Masanja Kuyanja, msanii wa nyimbo za Kisukuma, anasema anafuatilia uzuri matangazo ya AMKA na BBC Swahili. Asante sana Henry Kideula kwa kuwa nasi katika matangazo ya AMKA na BBC asubuhi ya leo. Ahmad Suvi Ukonga Mazizini, Dar es Salaam anasema haya mabadiliko ya tabia nchi yanasababishwa na sisi binadamu, wala tusitafute mchawi. Mr and Miss Deaf International ni mashindano ya warembo na watanashati kutoka pande zote za dunia yanayotarajiwa kufanyika mwishoni mwa wiki hii nchini Tanzania. Mwandishi wa BBC Frank Mavura ametembelea kambi ambao walimbwende kutoka Tanzania wamepiga kambi ili kutaka kufahamu machache juu ya ushiriki wao na namna ambavyo mashindano hayo yatafanyika.
Ni warembo na watanashati wenye ulemavu wa kusikia wakijiandaa kwa ajili ya mashindano ya kumsaka mlimbwende na mtanashati wa dunia kwa upande wa watu wenye ulemavu wa kusikia yajulikanayo kama Miss and Mr Deaf International yanayotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi wa 10 jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Nilitamani kufahamu mengi kuhusiana na mashindano haya kwa usaidizi wa mkalimani. Nikaanza kwa kutaka kufahamu ni kitu gani kiliwavutia kushiriki mashindano haya
Nimeona changamoto nyingi sana na kubwa kwa walemavu. Watu wananyanyaswa, wanatengwa, ajira hakuna, elimu ya masuala ya uzazi pia hakuna. Wakalimani wachache au hakuna. Kwa hiyo nataka mimi niwe balozi kuhakikisha watu wanapata elimu.
Na ujumbe unafika moja kwa moja kwamba kiziwi anaweza na hakuna utofauti kabisa. Michezo, kutembea ni sawa, na kutoa elimu kwa wazazi kwamba wasiwafiche majumbani watoto, wawaache wazi, wawaache huru, waje wafundishwe. Ndio maana sisi tupo kambi hapa Tasuba.
na je, hukumbana na changamoto zipi?
Changamoto kwangu itakuwa ni mawasiliano kwa sababu mimi siongei, natumia mkalimani ambaye hawezi kutoa yote niliyoyasema.
Ndio maana viziwi sasa wanaogopa kuingia kushiriki kwa sababu asilimia kubwa watakuwa wanapoteza muda kwa kuandika.
Je, wanawezaje kwenda sambamba na mdundo wa sauti au muziki?
Wapo wanaosikia nusu kwa kutumia miguu kupitia mdundo wanaousikia mtikisiko. Lakini mimi nasikia kwa kutumia moyo ninaposikia ule mshindo. Kwa hiyo muziki unavyopigwa na tunavyotembea, vile moyo unaposhtuka ndio ninavyosikia.
Mashindano haya yanatarajia kujumuisha vijana takriban 200 kutoka nchi mbalimbali ulimwenguni.
Naam, kila laheri kwa Mr and Mrs and Miss Deaf, mashindano yanayotarajiwa mwishoni mwa wiki hii huko Tanzania, ambako tunabaki huko huko Tanzania kwa kina Shedrack Mwansasu ili atupashe habari za michezo. Shedi, kazi kwako.
Nam, asante sana Karobini kwamba mechi za klabu bingwa barani Ulaya katika hatua ya makundi zimepigwa usiku kwa mke leo Jumatano kwa michezo kadhaa. FC Salzburg wakachapwa 2-1 na Chelsea, Dinamo Zagreb wakalimwa 4-0 na AC Milan, Celtic wakasare 1-1 na Shakhtar Donetsk, RB Leipzig wao wameshinda 3-2 dhidi ya Real Madrid na Sevilla wakachapwa 3-0 dhidi ya FC Copenhagen, huku Borussia Dortmund wakitoka sare 2-2. Manchester City, Benfica wakashinda 4-3 dhidi ya Juventus na PSG wao wakashinda bao 7-2 dhidi ya Maccabi Haifa. Leo hii kuna michezo kadhaa wa kadha itakuwa ikiendelea tena, ukiwemo mchezo mzuri ama mkali kati ya Ajax dhidi ya Liverpool. Kwingineko, mshambuliaji wa klabu ya soka Manchester United Cristiano Ronaldo amerejea kwenye mazoezi ya kikosi chake baada ya hapo awali kutengwa na kuambiwa na meneja wake Erik ten Hag kwamba afanye mazoezi peke yake wiki iliyopita. Ronaldo mwenye umri wa miaka 37 alikataa kuingia kama mchezaji wa akiba dhidi ya Tottenham siku ya Jumatano iliyopita na baadaye akatolewa kwenye mchezo wa sare bao 1-1 ya Jumamosi dhidi ya klabu ya soka Chelsea. Kwa kuhitimisha tu, mwendesha baiskeli wa Uholanzi Ami Pieters ameanza kufanya mazoezi tangu apate majeraha au ufahamu baada ya kutokea katika ajali eneo la Akante mwezi Desemba mwaka jana. Ami miaka 31 ambaye ni bingwa dunia wa Madison mara tatu alipata fahamu baada ya ajali mwezi Aprili mwaka huu baada ya kufanyia upasuaji. Kwa sasa amepata nafuu akiwa katika kituo cha kimatibabu pale nchini Uholanzi. Kwenye tennis, kwa kuhitimisha, Mwingereza Andy Murray amefanikiwa kupata sare baada ya kushinda mechi dhidi ya Roman katika mechi ya raundi ya ufunguzi iliyochezwa uwanja wa ndani wa Uswizi mjini Basel. Mchezaji huyo nambari 1 wa zamani duniani miaka 35 pia alifuatiwa na mapumziko katika seti yake ya mwisho. Hata hivyo, Murray alipata ushindi katika mechi tano mfululizo huku akipindua meza matokeo kwa kupata alama 4-1 kwa kumshinda Mrusi Safiullin kwa seti 6-7 6-3 6-4. Na wakati huo pia Cameron Norrie na Dan Evans wamepata matokeo mazuri kwenye michuano ya Vienna Open. Nahitimisha dondoo za kimichezo asubuhi ya leo. Shukrani sana Caro Robi.
Na msikilizaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi katika matangazo ya Amka na BBC ambayo yanapatikana kupitia redio shirika mbalimbali FM pamoja na katika mtandao wetu bbcswahili.com. Taarifa kuu katika Amka na BBC asubuhi hii: Umoja wa Mataifa waonya kuwa hatua za dharura zinahitajika katika nchi kadhaa za Afrika Mashariki kushughulikia mahitaji ya idadi kubwa ya watu wanaoathirika na ukame na mizozo. Mashambulizi ya Urusi dhidi ya miundombinu ya nishati nchini Ukraine yamesababisha serikali ya Kiev kuwaomba raia wake waliokimbilia nchi za kigeni kusalia huko hadi kipindi cha baridi kali kitakapopita. Na katika gumzo hii leo tunaangazia kampeni za kuhamasisha kuhusu saratani ya matiti ambayo hufanyika kila mwezi Oktoba. Hii ni BBC. Saa 12 zinaelekea kukatika dakika 16 saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na robo na dakika 16, samahani msikilizaji, katika kanda ya Afrika ya Kati. Unaendelea kuyasikiliza matangazo ya Amka na BBC ukiwa nami Caro Robi. Shilo Lonya Pendo akiwa sasa katika umri wa zaidi ya miaka 30 anasema kuwa ulimwengu wake uligeuka ghafla wakati mumewe alipoondoka katika ndoa yake na kufunga ndoa nyingine kisiri. Hali hii ilimpa mawazo na sonona kwa siku nyingi, asifahamu atawezaje kuishi bila mumewe, ila zaidi ya miaka 4 baadaye ameweza kupona kutokana na machungu ya talaka, na sasa ameandika kitabu kinacholenga watu ambao wanajipata na upweke kwenye ndoa. Amemweleza Ann Ngugi katika waridi wa BBC alichojifunza kupitia masaibu yake.
Kuna mazuri na kuna mabaya, zote mbili. Naweza taja tu labda moja mbili kwa mazuri yenye nilijifunza. Nilijifunza kwa hii maisha, tukiangalia uhusiano wa kimapenzi. Ukiwa na mpenzi wako, value him or her, when you are with that person, kwa sababu ukimpoteza hiyo uchungu itakuja baadaye. Nilijifunza tena ni kuhusu marafiki. Marafiki wanapenda saa zile uko na vitu mzuri mzuri, ndio wanakuwa marafiki zako, watakuwa na kusikiza. Kwa mtu mwenye nilikuwa naye alikuwa tajiri sana sana sana, na nilikuwa na pesa, nilikuwa na treat friends wangu, naona ikifika wakati wa weekendi tunachangamka, na wanunulia kila kitu, naona na wa treat vizuri. So ikafika mahali sina hiyo hela. Sasa wengi inafika mahali hawatashika simu yako, hawatakuongelesha.
Kama mwanamke pia uliathirika kivipi? Kwa sababu wanawake wanaingia kwenye ndoa kwa imani kwamba ni hadi mwisho wa dahari, kama ambavyo umesema inaweza kuwa ni kwenye kifo. Ilikuathiriaje kama mwanamke?
Kama mwanamke Mwafrika na katika kabila langu la Kiluo, wanaamini sana talaka haifai, wanaiangalia kana kwamba wewe ndio mbaya, waangalii kitu mzuri, but inachukua tu ili ndoa iharibike, lazima watu wawili, kuna kitu hamkufanya, sio mtu mmoja, kuna kitu hamkufanya vizuri, the two of you. Kisociety hawaangalii hivyo, most of the time wanaangalia mwanamke ndio ni kama ako na shida. So unajikuta saa zingine ukitembea, yani kuna uoga, kuna aibu fulani na kuingilia, ni kama umefeli pali fulani. Sio kitu rahisi kuendelea. Kama mtu hajaenda through, mtu anaweza chukua kwa mzaa kana kwamba ni kitu rahisi, lakini mtu mwenye ameenda through ndiye anasikia uchungu.
Na msikilizaji, kwa mengi zaidi kuhusiana na waridi wa BBC na Ann Ngugi, bila shaka hapo baadaye leo kutakuwa na Facebook Live kuelezea safari ya huyo Bi Shil na vile vile pia katika matangazo ya Dira ya Dunia. Jeshi la Sudan limefyatua mabomu ya kutoa machozi katika jaribio la kuwazuia maelfu ya waandamanaji kufika katika ikulu ya rais. Kumekuwa na misururu ya maandamano kote nchini humo ikiwa ni mwaka mmoja tangu mapinduzi ya kijeshi kufanyika Sudan. Na Astea Mohamed na taarifa hii.
Vikosi vya usalama vimeshutumiwa kwa kuua zaidi ya waandamanaji 118 katika mwaka uliopita. Momen Ahmed, mmoja wa waandamanaji hao, ameambia BBC kwamba tishio la ghasia halitazuia hamu ya watu kujitokeza barabarani.
There are a lot of people dead in hospital. There are people shot by government.
Kuna watu wengi wamekufa hospitalini, kuna watu wamepigwa risasi na serikali.
We don't care. We just need our rights. We need a good country.
Hatujali, unajua tunahitaji haki zetu tu.
We need peace. We need justice for our children, for our sons. Is what we need.
Tunahitaji nchi nzuri, tunahitaji amani na haki kwa watoto Wetu, kwa wana wetu, ndivyo tunavyohitaji.
Shot by government. We don't care. We just need our rights. We need a good country. We need peace. We need justice. What we need.
Daktari Abdurrahim Ali anafanya kazi katika hospitali ya Al-Juda huko Khartoum, ambapo wengi wa waliojeruhiwa katika maandamano ya mji mkuu walipelekwa.
Today we receive almost around 7.
Leo tumepokea karibu 70, labda kuna wawili tu waliojeruhiwa vibaya na tuna wale ambao wamevunjika miguu.
Maybe there are only two seriously injured, and we have some.